And Mr. Rigathi Gachagua, wewe hatukutaki kwa ballot, kuwa pale kama coach. Wewe sasa ndiye Arteta. Mtu akicheza mbaya utapiga hesabu, anakaa bench. Na uchague kapteni mzuri, yule ambaye anaweza weka hiyo timu ya upinzani pamoja. Watu wanateta kuhusu Wakikuyu, wanasema ati jana pale kwa kanisa walikuwa naongea Kikikuyu. Ezekiel yako na kanisa Mombasa na Mjaluo. Si mwende muongee Kijaluo Mombasa. Kama mnaona hapo naongea Kilugha ya mama.
Umewaambia ukweli.
Endeni kwa yule mtu, endeni kule Mombasa, yule mtu anaskani wanawake, hata anaangalia kama hii ndoa unaoa huyu ama uowi.
Masuluhu amefika menopause, haezi zaa.
Oh.
Ni malaya tu.
Tutalazimisha kumpea mimba. Hata Sara alishika mimba akiwa na 9. Asante sana Mr. Speaker.
Na mkubwa.
Mimi nataka niongelee mada mbili peke yake Mr. Speaker, ama tatu. Mr. Speaker, mada ya kwanza ni Mr. Rigathi Gachagua,
The wise man.
the wise man. Nataka niambie Rigathi Gachagua, mimi kama Nuru Okanga,
Lakini nuru ya.
Jawari Jaluo.
ya kwamba kila mtu hii Kenya ako na madaihadi wake.
Awuodo Professor Uma Muge former MP Rangwe.
Rigathi Gachagua ako na wafuasi wake kule Mount Kenya, ako na wafuasi pale Western, ako na wafuasi pale Mombasa. And Mr. Speaker, hii Kenya iko na democracy, kila mtu anaweza fanya ile kitu anafanya anataka. But mimi nataka nishauri Rigathi Gachagua, hizo vitu naendelea kuongea, unaendelea kupasua upinzani. Lazima tukue na strategy. Tusipokuwa na strategy mzuri, Ruto atarudi. Tusipokuwa na strategy mzuri. Lakini tukikuwa na strategy mzuri, tuungane sisi kama upinzani, sisi wote, hata Ruto kufikisha kura 100,000 itakuwa shida hii Kenya.
Huyo ni Ruto mgani unaongelea?
Na akifikisha atatuambia ametoa wapi.
Alishinda Raila.
Mr. Speaker, hao watu wanasema kila wakati, wanasema wataiba kura, na pia wanasahau kusema 2027 Raila hatakuwa kwa ballot, na wanaibianga Raila. Kura ya majenzi hakuna venye itaibiwa, hiyo ni guarantee, haiwezi enda. Na Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya wote, mshike kura na mwende mchukue, mshike ID na mwende mchukue kura, kwa sababu bila kura Ruto hawezi enda nyumbani.
Hawezi enda tabia na kura.
Msipige kelele na hamuna kura. Vijana, tokeni nje mwende mshike kura.
Teni pesa pole pole. Rais wa kutarajiwa ni Ruto.
And Mr. Rigathi Gachagua, wewe hatukutaki kwa ballot, kuwa pale kama coach. Wewe sasa ndiye Arteta. Mtu akicheza mbaya utapiga hesabu, anakaa bench. Na uchague kapteni mzuri, yule ambaye anaweza weka hiyo timu ya upinzani pamoja, kwa sababu kazi ya coach ni kutrain wachezaji, na unachagua captain yule ambaye opponent ikikukanyaga anakimbia kwa referee apate red card. Na hii timu ingine, Mr. Speaker, mimi nahurumia sana Mudavadi. Jana pale Vihiga anaongea Kiluya mingi yenye hasaidii Waluya. Tangu kuwa kwa serikali wewe Musalia umeandika watu wangapi kutoka Western?
Ule ni fala.
Hii ujinga uko nayo, ndio maana tumesema mtoto wetu George Natembeya ako hapo juu. Nyinyi na Wetangula, mpende msipende, 2027 hizo matumbo zenyu tutafinya tukamue mafia yenye iko ndani na mwende nyumbani.
Pia Nuru makofi.
Sisi hatuwezi kubali viongozi kukula na jina yetu, ati Mudavadi akishiba na bibi yake ati Waluya wote wameshiba. Haiwezekani. Na mimi Mr. Speaker, naona watu wanateta kuhusu Wakikuyu, wanasema ati jana pale kwa kanisa walikuwa naongea Kikikuyu. Ezekiel yako na kanisa Mombasa na Mjaluo.
Simwende muongee Kijaluo Mombasa. Kama mnaona hapo anaongea kilugha ya mama.
Umewaambia ukweli.
Endeni kwa yule mtu, endeni kule Mombasa, yule mtu anaskani wanawake, hata anaangalia kama hii ndoa unaoa huyu ama uoe. Endeni muongee Kijaluo Mombasa. Mwache wivu. Kila mtu ako na lugha yake. Hata jana juzi Mudavadi aliongea lugha huko. Mwisho Mr. Speaker, nataka niambie huyu mama Suluhu Hassan, sijaiona mama mjinga, mama takataka, mama stupid, mama idiot kama Suluhu Hassan.
Nunulia mandazi. Angalia.
Wewe Suluhu Hassan, inavung'olewa kwa power uende.
Atombwe.
Hiyo ni yako, mimi sio yako.
Atafanya nini?
Mr. Speaker, huyu mama, kuna baadhi ya watu wa Tanzania wengi wananipigia simu kila wakati. Huyu mama amewaweka maisha ngumu waimbaji wote wana wa Tanzania. Huyu anaitwa Nyuki mwenye alikuwa mwizi akakata mkono, badala aimbe gospel anasifu mama. Alikuwa mwizi akakata mkono yake. Angalia huyu shoga, huyu bibi wa P Diddy Diamond anasifu huyu mama kama takataka ingine. Nataka nikwambie wewe Suluhu Hassan, kitu ya kwanza huwezi kojoa kwa balcony. Kitu ya pili, ndoa yenye uko nayo wewe ni bibi ya tatu. Na wewe mama Suluhu Hassan, nilisema na narudia kwa hii bunge, nyinyi watu wa Chadema mking'oa mama huyu mama Suluhu Hassan, mkishaingia kwa power, hii kura ambayo inakuja, kwa sababu najua nyinyi ndio mnashinda, mnialike Tanzania, alafu huyo mama mnitafutie rumu mzuri. Namaliza. Mtafute rumu mzuri ile iko hiyo kitanda muweke iguzani na mlango na ukuta, asitoke huko ndani. Tupambane na yeye, asipotoka hapo na mimba, mimi nitajinyonga. Huyu mama ako na ujinga sana na uheshimu wa Kenya.
Bana, point of information. Nuru, point of information.
Why?
Mama Suluhu amefika menopause, haezi zaa.
Oh.
Ni malaya tu.
Tutalazimisha kumpea mimba. Hata Sara alishika mimba akiwa na 90 years.
Hiyo ni Bible.
Hata yeye atakuwa Bible. So wewe mama, tunakupangia. Na watu wa Chadema wameniambia wakiingia kwa serikali na visit Tanzania rasmi, niende niangalie huyu mama shimo yake inafika wapi. Asante sana Mr. Speaker.